Wanufaika wa mradi wa utepe mweupe wa uzazi salama wametembelea bungeni mjini Dodoma kwa lengo la kuwahamasisha wabunge ili waweze kuongeza bajeti ya afya, lengo likiwa ni kupunguza vifo vya mama na mtoto. Akizungumza mara baada ya kuhudhuria kikao hicho, meneja wa mradi huo Cesarina Hamisi amesema katika kila vizazi 100,000 wanawake 559 hufariki.
Tumekuja hapa na Dodoma leo kwa sababu ya kwanza kuunga mkono juhudi za serikali, sababu tunajua kwamba kuna juhudi nyingi zimefanyika katika kupunguza vifo vya kina mama wanapojifungua, lakini pia kuangalia upande wa pili jinsi gani tutaimarisha hizi huduma. Kama mnavyojua kwamba sasa hivi idadi ya kina mama wanaokufa wakati wakijifungua imeongezeka na kufikia 30 kwa siku ama 559 katika kila vizazi hai 100,000. Kwa hiyo mojawapo ya vitu vinavyochangiwa na hivi vifo ni upungufu ama wa huduma zile za msingi mama anapoenda kujifungua.
Naye muuguzi wa kituo cha afya Chikande mkoani Dodoma amesema bajeti ya afya ikiongezwa itasaidia kupunguza vifo hivyo.
Tulikuwa tunaomba wizara kama wizara ituongezee bajeti ili changamoto zetu ziweze kupungua, ili tuweze kuongezewa watumishi pamoja na utendaji wetu wa kazi uwe umeboreka. Nia na madhumuni ni kupunguza vifo vinavyotokana na uzazi.
Nao wanufaika wa mradi huo wakaeleza.
Mimi naitwa Happy Suku, natokea Chiguluka, mama yangu yupo Chidilo. Tumekuja kwa hili bunge letu hili, tunaomba mtuongezee wanesi, dawa, vitanda, neti, tusipate shida, manake watu tunalala wawili wawili kwenye vitanda na watoto wetu sio vizuri.
Naitwa Elizabeth Chipanta. Naomba tuletee wahudumu wazuri na vitanda, neti, wao wanatuhudumia vizuri, tunajifungua na watoto wetu salama. Na wengine tu ambao wanatusikia watutengenezee mazingira mazuri.
Kwa jina naitwa Filisti Mwimbwa. Matatizo tunayokumbana nayo ni pamoja na vitanda. Tunaomba mtuongezee vitanda kwa sababu tunalala watu wawili wawili, sio vizuri tukiwa na watoto wetu.